Imekuwa ni utaratibu sasa, wananchi wanapokuwa wamekerwa na hawapati huduma ya kuondoshewa taka kwenye maeneo yao, wanapokuwa wamezikusanya taka kwa muda mrefu, wanaamua kwenda kinyume na utaratibu sasa. Maanake kama wale walio karibu na mito, kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam, utaona wanaenda kutupa huko.
Mimi niseme halmashauri kwa kiasi kikubwa, unajua nchi yetu ni kubwa, halmashauri inajitahidi kwa kiasi kikubwa.
Sawa.
Hata mimi mwenyewe kwetu tunapokaa huko hatuna mkandarasi rasmi, lakini tuna mkandarasi ambaye katokana na jamii pale na vigari vidogo, anakuja anakusanya taka anapeleka huko kwenye madampo au kwenye vituo vya ambavyo vimewekwa na halmashauri. Unajua sehemu nyingine unaweza ukakuta hakuna gari wakati huo, lakini halmashauri imeweka yale mapipa makubwa yale ambayo yanabebwa na magari, ikija inachukua. Lakini pia kuna tabia kwamba unaweza ukakuta kituo cha kuwekea taka kiko hapo, lakini mtu ameshazoea akitoka tu anataka arushe, hataki kwenda hata mita 100 kwenda kuweka kwenye lile pipa kubwa. Yeye kashazoea kwa sababu mto huko hapo unapita na hajali chochote kuhusu mto, anarusha. Juzi kama mliona kuna klipu zilitembea sana kwenye WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, mtu anasema kabisa, wewe ukikuta bonde lolote vamia, hakuna NEMC, hakuna nini.
Mitandao ya kijamii.
Sasa ule ni upotoshaji.
Ni upotoshaji.
Upotoshaji ambao haufai katika jamii. Wewe ukishazoea hivyo kuona kuvunja sheria kwako ni jambo la kawaida, ina maana na wengine watafuata hivyo unavyofanya wewe. Lakini kwa swali lako kusema kwamba sisi tunachukua hatua gani, sisi tulishawahi mpaka kuwapa faini halmashauri, tulishawahi mpaka kuandikia barua halmashauri, kwa sababu sisi tuna mamlaka ya kusimamia mazingira yote kwa ujumla wake. Sasa tunapoona sehemu ina legalega, ni lazima tufanye mawasiliano na halmashauri, na mara nyingi sana tunawapigia wenzetu simu kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Kuna sehemu fulani kandarasi hii inaleta shida. Mtu mwingine anasema jamani, kweli pipa liko hapa nje kwetu, lakini halijachukuliwa, lina zaidi ya wiki mbili sasa, na yenyewe pia hiyo ni kero. Kwa hiyo halmashauri husika unampigia yule afisa mazingira husika ambaye anasimamia masuala ya ukusanyaji wa zile taka na kuziondosha, kuangalia. Yani yeye ukimwambia tu ni sehemu fulani labda Tabata, anajua Tabata pale mkandarasi ni Juma.
Ni nani?
Juma, kwa nini hujafanya hivi? Na yeye anafuatilia kwa kiasi hicho. Kwa hiyo mimi ninachosema labda wananchi wasichukue tuseme maamuzi ya kufanya uchafuzi kwa kutupa kwenye mito au maeneo ambayo hastahili. TOA taarifa kwa wahusika. Ukiona wahusika hawafanyii hilo swala kazi, nenda ngazi inayofuata mpaka swala hilo litafanyiwa kazi. Sehemu nyingi sisi tulishapigiwa simu na tukalifanyia kazi na likawa limekwisha. Lakini pia wananchi sisi wenyewe tunapaswa kusafisha maeneo yetu, tusisubiri NEMC, tusisubiri halmashauri, tusisubiri ofisi ya makamu wa rais, wala tusisubiri mtu akuhimize. Unasubiri ile mwisho wa mwezi sijui ya kusafisha ndio usafishe.
Ya usafi.
Hiyo sio sahihi. Unapaswa kuwa msafi wakati wote.